Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, mabibi na mabwana, leo nazungumzia tiba ama dawa zinazotokana na mmea wa mziwaziwa, faida za mmea wa mziwaziwa au unaojulikana kwa jina la Euphorbia kwa kitaalamu. Faida zake ni nyingi na zinapatikana sehemu nyingi tu kwa hapa Afrika kwetu na nchi zingine. Ndugu zangu, mmea huu una faida nyingi sana, japo huwa tunauona na tunauchukulia simple sana sana. Lakini niseme mmea huu una faida zaidi ya 30. Leo nitoe faida chache. Kwanza kabisa unatibu matatizo ya uzazi kwa kina mama na matatizo yote ya women disorder, magonjwa mbalimbali ya kina mama ikiwepo mfumo wa tumbo, kama uzazi. Kama una shida basi chukua majani haya na mzizi wake uchanganyikana na mzizi haya majani ya mziwaziwa pamoja na mzizi wa mzalia nyuma, ukachukua na mzizi wa mkunde poli, mzizi wa mkunde poli au mwangajini, chemsha vizuri awe na kunywa. Kama ni uzazi atapona matatizo yote ya kizazi. Lakini pia inasaidia zaidi machango chango au matatizo ya uvimbe tumboni. Lakini pia inatibu matatizo ya upumuaji, na ndio maana dawa hii imeitwa asthma plant kwa lugha ya kitaalamu. Inatibu matatizo ya asthma. Mgonjwa achemshe dawa hii pamoja na tangawizi awe anakunywa asubuhi, mchana na jioni. Ndani ya siku 21 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapona matatizo ya upumuaji, matatizo ya asthma. Namba tatu, inatoa minyoo kwa watoto. Mtoto mwenye minyoo achemshiwe hii dawa awe anakunywa asubuhi na jioni kabla ya kula. Asubuhi na jioni kabla ya kula kwa muda wa siku 14. Lakini pia huleta ngozi nzuri. Majani haya ponda ponda, bandika kwenye ngozi, inaleta ngozi nzuri. Lakini pia kutoa vipele. Kama mtu ana vipele na chunusi, asage dawa hii majani, basi abandike kila siku, bandike kama dakika 10 mpaka 30 aweze kutoa. Lakini pia dawa hii ndugu yangu ina uwezo wa kutibu dondandugu, kidonda kilichoshindikana. Basi ponda ponda majani yake, weka sehemu ya kidonda, unakuwa unakifanyia usafi kila siku asubuhi na jioni, unaweka dawa hii. Lakini pia hutibu matatizo ya gonorea. Tibu matatizo ya gonorea kwa mgonjwa, basi achemshe, aponde dawa awe anachemsha na kunywa kikombe asubuhi na jioni ndani ya siku 14. Wakati huo huo kama ameathirika au ananawia dawa hii iliyopondwa. Lakini pia ndugu yangu, inatibu mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kama mfumo wa mmeng'enyo wa chakula una shida, basi anaweza akaitumia. Lakini pia mtu ambaye anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, basi atumie muda wa siku 10 dawa hii. Inatibu macho. Kama una uvimbe kwenye macho au una mtoto wa jicho au uchafu jichoni au macho hayaoni vizuri, basi mgonjwa anatakiwa atumie utomvu wa dawa hii asubuhi kila muda wa kulala usiku, kila siku muda wa siku 14 anawekewa jichoni, basi kama ni uvimbe utatoka, na kama ni shida ya yoyote basi itatoka. Lakini vile vile mgonjwa kama ana matatizo ya PID, kama mgonjwa ana matatizo ya PID anywe dawa hii na kupaka na kunawia, hata kama ni fungus itatoka. Lakini pia mtu ambaye ana visunzua, ponda dawa hii, weka kwenye visunzua, vitaisha. Lakini dawa hii pia inatibu matatizo ya kisukari na matatizo mbalimbali. Ndugu yangu, ukipenda namna ya kupata mada hizi, basi usisite kuwasiliana na mimi Dr. Magumba, nikakuelekeza namna ya kujitibu, lakini pia nikakufundisha dawa mbalimbali. Angalia ndani ya WhatsApp, kuna group letu, basi andika niunge kwa namba zangu zinazoonekana hapo juu, na mimi nitakuunga kwenye group la WhatsApp. Karibu sana, tuko pamoja na kuomba kama sio mgeni.